Hii ni habari za Umoja wa Mataifa kutoka New York City.
Tuliyokuandalia hii leo kutoka Umoja wa Mataifa. Mkutano wa 29 wa nchi wanachama wa mkataba wa Umoja wa Mataifa wa mabadiliko ya tabianchi COP 29 ukiendelea huko Baku, Azerbaijan. Mshiriki kutoka Tanzania anataja maeneo yaliyo madini ya kimkakati ambayo ni muhimu katika kukabili mabadiliko ya tabianchi.
Madini ya kimkakati yapo Tanzania ni mengi, lakini kwa kiasi kikubwa kuna madini ya graphite ambayo yapo kusini mwa Tanzania, lakini pia kuna madini ya nickel ambayo yapo kaskazini mwa Tanzania. Madini hayo mawili niliyoyataja ni sehemu kati ya listi kubwa ya madini ya kimkakati ambayo ni sehemu muhimu sana katika kutengeneza nishati, lakini pia katika mapinduzi ya kidigitali.
Na leo katika mashinani basi tunasalia huko huko Baku nchini Azerbaijan kusikiliza maoni ya vijana wanaharakati wa mazingira. Karibu uwe nami. Leo ni Jumanne ya tarehe 19 ya mwezi Novemba mwaka 2024. Ni siku ya choo duniani na mwenyeji wako ni mimi Flora Nducha kutoka hapa makao makuu ya Umoja wa Mataifa, New York, Marekani. Leo basi tutakuwa na mada kwa kina na inatupeleka Baku, mji mkuu wa Azerbaijan, ambako huko utamsikia mshiriki kutoka Tanzania. Anajikita kwenye madini ya kimkakati kama njia ya kuondokana na nishati chafuzi. Lakini kwanza tupate muhtasari wa habari. Leo hii unaletwa kwako na Assumpta Massoi.
Asante Flora. Katibu mkuu wa Umoja wa Mataifa Antonio Guterres amewasihi viongozi wa kundi la nchi 20 zenye uchumi mkubwa zaidi duniani G20 wanaokutana huko Rio de Janeiro, Brazil, wawaagize mawaziri na washawishi wao huko COP29 Baku, Azerbaijan, wahakikishe kwamba wanakubaliana juu ya lengo jipya na kubwa la mwaka huu la ufadhili kwa tabia nchi. Guterres amesema sambamba na hilo ni vema kukabiliana na taarifa potofu kuhusu tabia nchi. Huko kusini mwa Lebanon, walinda amani wanaohudumu kwenye ujumbe wa Umoja wa Mataifa wa kikosi cha mpito nchini humo UNIFIL wameshuhudia uharibifu mkubwa wa kutisha kwenye vijiji vilivyoko sambamba na eneo la kati ya Israeli na Lebanon lisilopaswa kuwa na mapigano, huku hali ya watoto nchini humo ikizidi kuwa mbaya kutokana na mashambulizi kutoka Israeli. Msemaji wa UNIFIL Andrea Tenenti amewaambia waandishi wa habari mjini Geneva, Uswisi hii leo kutokea Beirut kwamba operesheni za jeshi la Israeli za ardhini zinaendelea.
We did see incursions have entered deeper inside Lebanese territories, inside, but not permanently.
Tuliona wavamizi wakiingia ndani ya eneo la Lebanon. Hatuna uhakika kwa kilomita ngapi, lakini kama 2 au 3 ndani, lakini kisha wanaondoka na kurejea kwenye vituo vyao.
So then they withdraw, they go back to their positions.
Na hii leo ni siku ya choo duniani ambapo katibu mkuu wa Umoja wa Mataifa Antonio Guterres amesema licha ya choo kuwa ni msingi wa kusongesha afya ya binadamu na kusaidia watoto wa kike na wanawake kuishi maisha ya utu, bado wakazi wengi wa dunia hususan kwenye mizozo na majanga wanaishi bila huduma hiyo ya msingi. Kwa mantiki hiyo, ametaka serikali kuunga mkono mkakati wa Umoja wa Mataifa kuhusu maji na huduma za kujisafi ili kulinda huduma za choo hata nyakati za mizozo na hali mbaya za hewa. Mwisho wa muhtasari wa habari. Kwako Flora.
Asante sana Assumpta Massoi kwa kutuletea muhtasari wa habari. Hapo baadaye basi tutaelekea mashinani na leo na kupeleka huko huko Baku nchini Azerbaijan kusikiliza maoni ya kijana mwanaharakati wa mazingira. Salia hapo hapo tafadhali.
Toka New York, sauti ya
This is the news in brief from the United Nations.
2022 年新冠疫情
Alors que le réchauffement record met à
Month that they are out of options.
climatique, les
Government and business must work together on ambitious climate.
من بين الدول التي شاركت في المنتدى السياسي رفيع.
Unaendelea kufuatilia habari za Umoja wa Mataifa zinakujia kutoka hapa Marekani kupitia chaneli yetu ya YouTube Habari za UN, lakini pia unatupata kupitia washirika wetu mbalimbali na unaweza kutembelea wavuti wetu news.un.org/sw. Utapata taarifa, makala na habari mbalimbali. Jina langu ni Flora Nducha na tunasonga mbele. Sasa ni wasaa wa mada kwa kina. Wiki ya pili imeingia huko Baku nchini Azerbaijan kwenye mkutano wa 29 wa nchi wanachama wa mkataba wa Umoja wa Mataifa wa mabadiliko ya tabianchi au COP 29. Miongoni mwa mambo yanayopigiwa chepuo ni madini ya kimkakati ambayo yanaelezwa kuwa ni jawabu la nishati chafuzi kwa mazingira. Je, ni madini yapi hayo na kwa nini ni muhimu? Priscilla Leconte kutoka ofisi ya Umoja wa Mataifa ya kuratibu misaada ya kibinadamu na masuala ya dharura OCHA amezungumza na mmoja wa washiriki ambaye anaanza kwa kujitambulisha.
Habari, naitwa Adam Anthony, ni mkurugenzi mtendaji wa shirika la Haki Rasilimali lipo Tanzania. Wiki hii nipo mjini Baku, Azerbaijan, ambapo unaendelea mkutano maarufu kama COP29 ama mkutano unaoleta mataifa ambayo ni sehemu ya mkataba wa United Nations Framework Convention on Climate Change, mkataba wa kimataifa kuhusiana na mabadiliko ya tabia nchi. Mimi nipo hapa nikifuatilia zaidi mazungumzo yanayohusu madini ya kimkakati ama critical minerals, ambao ni madini muhimu katika mhamo wa nishati kutoka katika nishati kisukuku ama nishati chafu na kuelekea katika nishati jadidifu ama renewable energies. Madini haya ya mkakati kwa nchi nyingi za Afrika, lakini hasa kwa Tanzania ni fursa ya kuweza kuhama katika sekta ya nishati, lakini pia ni fursa ya kuweza kupata mapato kwa taifa letu na kuwezesha wananchi wa taifa. Lakini pamoja na fursa hiyo, bado pia madini haya ya kimkakati yanakuja na changamoto zake, changamoto za kimazingira, changamoto za haki za binadamu na changamoto nyinginezo nyingi ambazo zinaikumba sekta ya madini. Kwa hiyo ni muhimu sana kwa mataifa yanapokutana hapa COP kuweza kuangalia suala la madini ya kimkakati na suala zima la nishati kwa mapana yake, kuangalia fursa pasi na kusahau changamoto ambazo zitajitokeza katika sekta hii ya madini. Tumejifunza huko nyuma kama taifa la Tanzania, na naamini kutokana na kujifunza huko tutafanya vizuri zaidi katika sekta ya madini ya kimkakati. Asante sana.
Nashukuru sana Adam, labda ni kuna swali moja katika mazungumzo yote yaliyofanyika wiki hii mjini Baku, ni gani yaliyokupa matumaini zaidi ama ni mwelekeo gani unaoona haswa?
Jambo moja kubwa katika mkutano huu wa Baku, kumezinduliwa pia ripoti ya Katibu Mkuu wa Umoja wa Mataifa ambayo aliunda panel ya wataalamu kutoka katika civil society, kutoka katika serikali, ikiangalia masuala haya madini ya kimkakati na hasa kwa nchi zinazoendelea. Tumaini langu kubwa ni kwamba ripoti hii imeweza kuweka misingi ya namna gani madini ya kimkakati yanaweza kupatikana, lakini pia imetoa mapendekezo makubwa ambayo yanaenda kutatua changamoto tulizokutana nazo huko nyuma katika sekta ya madini. Imetoa mapendekezo kwa namna gani ya kuongeza thamani ndani ya bara la Afrika kwa mfano na nchi nyingine zinazoendelea. Imetoa mapendekezo namna ya kuboresha sheria za biashara za kimataifa ili kuhakikisha kwamba nchi zinazoendelea zina nafasi ya kukuza viwanda na kunufaika kwa kiasi kikubwa kutoka katika madini ya mkakati.
Sawa tu, labda utuelezee kwa mtu ambaye labda hajui kama mimi, nchini Tanzania umesema kuna nishati ya kimkakati. Ni nishati zipi na ziko wapi nchini?
Madini ya kimkakati yapo Tanzania ni mengi, lakini kwa kiasi kikubwa kuna madini ya graphite ambayo yapo kusini mwa Tanzania, lakini pia kuna madini ya nickel ambayo yapo kaskazini mwa Tanzania. Madini hayo mawili niliyoyataja ni sehemu kati ya listi kubwa ya madini ya kimkakati ambayo ni sehemu muhimu sana katika kutengeneza nishati, lakini pia katika mapinduzi ya kidijitali. Na ndio maana nasema madini haya ni fursa kubwa kwa taifa letu, lakini pia ni fursa kubwa kwa dunia.
Ukisema upinduzi wa mapinduzi ya kidijitali inamaanisha kwamba hizi nishati zinaweza kutumiwa kwa kutengeneza kitu gani haswa?
Madini mengi ya kimkakati kwa mfano yanatumika zaidi katika nishati. Kwa mfano graphite, nickel ni sehemu zinazotumika katika betri za kuhifadhia nishati kwa mfano ya magari ama electric vehicles. Lakini pia madini mengine kwa mfano kama cobalt yanatumika pia katika teknolojia kwa mfano ya simu. Kwa hiyo bado kuna, napozungumzia mapinduzi ya kidijitali ni kwa mfano madini hayo yanatumika kwenye teknolojia ya simu, lakini mapinduzi ya nishati ni kwa madini kwa mfano ya graphite yanayotumika zaidi katika betri ambazo zinahifadhi nishati inayotumika kwa mfano katika magari.
Sasa ukisema hivyo inamaanisha kwamba Tanzania ina uwezo, ina rasilimali labda kwenye mustakabali wa kuwa na uwezo wa kutengeneza nchini humo simu na batri za magari.
Kwa kuangalia ambako Tanzania ipo sasa, tunayo madini lakini bado viwanda vya kuweza kutengeneza teknolojia kwa mfano ya simu havijafika. Na Ndio maana mkutano huu na mikutano mingine inayoendelea na vipaumbele vya mashirika ya kimataifa ikiwemo Umoja wa Afrika ni kuweza kuangalia nchi za Kiafrika zenye madini haya zinawezaje kuongeza thamani ili basi isiwe tu katika kusafirisha malighafi. Kwa mfano, inawezekana Tanzania hakuna viwanda vya kutengeneza betri kwa wakati huu, lakini tunaweza tukaongeza thamani kwa kutengeneza, kwa mfano, kwa Kiingereza betri precursor, ambayo ni sehemu au hatua za awali za kwenda kupelekea kutengeneza betri za magari. Kwa tunaangalia tulicho nacho na kwa namna gani tunaweza kuongeza thamani kwa viwanda ambavyo tunavyo, lakini naamini kwa huko mbele zaidi huenda tukafikia kutengeneza teknolojia ya simu na mabetri pia.
Nashukuru sana.
Asante sana.
Asante sana Priscilla Lecomte kutoka OCHA na Adam Anton, mkurugenzi mtendaji wa Haki Rasilimali nchini Tanzania, kwa mahojiano hayo. Basi sasa tuelekee mashinani na tunasalia huko huko Baku kwenye mkutano wa COP 29 ambapo nampisha msichana mwanaharakati wa mazingira kutoka nchini Tanzania. Hapa anaeleza nini anakifanya na nini ataondoka nacho kwenye mkutano huo.
Kwa jina naitwa Nasra Hatibu Abdallah, nimetokea Tanzania. Nimeanza kuhimili mabadiliko ya tabia nchi kutokana na athari nyingi zinazowapata watoto na pia katika jamii yangu, vipi mabadiliko ya tabia nchi yanayoathiri, na pia katika eneo langu la shule na kukosa haki zetu, kwa mfano haki ya elimu. Nimejifunza mambo mengi katika mkutano huu wa COP29 kwa sababu ya kuona vijana kama mimi wanaozingatia katika suala hili la mabadiliko ya tabia nchi na kutumia njia kwa ajili ya kuhimili mabadiliko ya tabia nchi, na mimi inanizidi kunihamasisha niweze kuhimili mabadiliko ya tabia nchi. Ninaweza kutumia njia kwa ajili ya kuhimili mabadiliko ya tabia nchi, kwa mfano kutoa elimu kwa vijana wenzangu na pia katika eneo langu la shule kwa ajili ya kufanya hali iwe nzuri. Ujumbe wangu kwa Katibu Mkuu wa Umoja wa Mataifa ni kumwambia kwamba kuanzishwe mifuko kwa ajili ya watoto, na pia nategemea kwamba katika COP 30 utakuwa wanashughulishwa au wanakusanyishwa watoto na vijana katika mkutano wa kuhimili mabadiliko ya tabia nchi, kwa sababu nimejionea kwamba kuna idadi ndogo ya watoto na vijana katika mkutano huu.
Hongera sana Nasra Abdalla kwa ujumbe wako na kila la heri utakaporejea nchini Tanzania kutekeleza malengo yako. Basi nami nakunja jamvi hii leo na tukutane tena kesho kutwa Alhamis kwa jarida lingine la video. Lakini kumbuka kwa upande wa vipindi vyetu vya redio vinakujia kila siku ya Jumatatu hadi Ijumaa. Kesho Jumatano pia utapata habari za Umoja wa Mataifa. Kwa hivyo basi, kwa niaba ya wenzangu wote na kukumbusha kwamba haya yote unaweza kuyatazama kupitia video yetu ya YouTube, lakini pia kupitia habari za Umoja wa Mataifa na katika ukurasa wetu wa X ni habari za Umoja wa Mataifa. Kumbuka pia kupakua app yetu ya habari za UN katika Play Store na App Store. Basi kufikia hapo la ziada sina. Nasema asante sana kwa kujiunga nami na kwa niaba ya wenzangu wote na kuaga kwa heri kutoka hapa New York, Marekani.